Mtafuta Ahmed Ali tuzungumze nao kwa pamoja asubuhi ya leo. Lakini Sara, wakati tunatafuta, nadhani tungeanza na wachambuzi. Hizi timu mimi sizijui kusema ule ukweli kama ni zitaleta ushindani kweli ama timu zetu zinakwenda kujipigia tu. Tukiwapata sasa tutazungumza nao.
Sawa, nikianza na Magunga, kwa ambaye hafahamu chochote kuhusiana na Wiliete FC ambao ni wapinzani wa Young Africans kutoka pale nchini Angola.
Angola, eh?
Hii ni timu ya namna gani, lakini pia performance yake inazungumza nini kwenye michuano ya kimataifa?
Yes.
Yeah, tunapozungumzia Wiliete si club kongwe sana Afrika na hata pale nchini Angola, lakini pia haina historia nzuri sana kwenye michuano ya kimataifa. Unajua wana miaka 7 tangu wamepanda ligi kuu ya pale nchini Angola. Tunaizungumzia Girabora, kwa hiyo Girabora League. Kwa hiyo baadhi ya timu ambazo ziko pale na unaweza ukazipa uzito zaidi ni hao wakina Petro Atletico de Luanda, wakina Primeiro de Agosto ambao tumeshuhudia baadhi ya misimu vilabu kutoka hapa nyumbani wakikutana na baadhi ya timu kutoka ukanda huo. Kwa hiyo nafikiri ukiangalia historia yao hata kwenye ligi hawakuwa na trend nzuri sana kwenye misimu kadhaa iliyopita. Msimu uliopita walimaliza nafasi ya pili na ndio maana wamepata nafasi ya kucheza kwenye hizi hatua za awali kwenye michuano ya kimataifa. Lakini msimu juzi walimaliza nafasi ya 5. Msimu wa 22-23 walimaliza nafasi ya 4. Kwa hiyo unaona grafu yao haina mtiririko mzuri. Kuna wakati wanakuwa na wakati mzuri na kuna wakati wanashuka kwenye kile kiwango ambacho wako nacho. Kwa hiyo tukija kwenye aina ya timu uwanjani, nafikiri ni timu nzuri kwa hali waliokuwa nayo sasa. Ni timu ambayo haipo kwenye daraja la Young Africans, lakini ni aina ya timu ambayo inaweza kukupa ushindani kiwanjani, kwa sababu msimu uliopita kwenye ligi yao kuna baadhi ya mechi walicheza katika kiwango kizuri sana. Mfano nilikuwa nafuatilia mechi yao dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Unajua Atletico de Luanda ni miongoni mwa timu ambazo wanaleta ushindani kwenye haya mashindano, hii michuano ya kimataifa. Lakini pia ni timu ambayo ina quality ya kutosha. Waliumba hapa katikati, lakini sasa hivi wamekaa sawa sawa. Kwa hiyo aina ya mechi ambayo waliicheza unaona kabisa ni timu ambayo mwalimu anaeleweka ni kitu gani ambacho anakihitaji. Utekelezaji wa majukumu kwa wachezaji, ukiwa unaangalia mpira unaelewa ni wachezaji ambao wanafanya nini ndani ya uwanja. Moja kati ya kitu ambacho wanakifanya sana ni aina ya timu ambayo inaishi sana kwenye mabadiliko, kwa maana ya transition. Si timu ambayo itapossess mpira kwa muda mwingi sana. Kuna huo uwezekano, lakini inategemeana na aina ya timu ambayo wanakutana nayo. Mfano ukikompare Petro Atletico de Luanda na wao, Atletico de Luanda walikuwa na aina ya wachezaji ambao wana uwezo wa kumiliki sana mpira kuliko wao. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo inabadilika kuendana na mazingira ama kulingana na aina mpinzani ambaye wanakutana nao. Ni timu ambayo ina wastani mzuri wa kufunga. Msimu uliopita wamemaliza na alama 60 kwenye ligi, nafasi ya pili, lakini pia wana goal difference, kwa maana utofauti wa magoli ya kufunga na kufungwa, wana magoli chanya, kwa maana kwamba wenyewe walifunga magoli mengi kuliko ukikompea na magoli ambayo waliruhusu kwenye lango lao. Kwa hiyo napozungumzia ni timu ambayo inaishi kwenye mabadiliko, ni timu ambayo muda mwingi inaweza ka stay deep, wakakaa chini kwenye eneo lao and then wakawa wanasubiri kwenye mashambulizi ya kujibu ama kushtukiza. Kwa hiyo si timu ambayo ni nyepesi kiasi hicho, na hata ukizingatia wanaenda kukutana na Young Africans ambayo binafsi naamini timu ambayo bado haipo sawa sawa kiuchezaji, haipo sawa sawa.
Young Africans.
Na kuna mtu nilikuwa namwambia kama wataenda na trend hii kwenye michuano ya kimataifa, story itajirudia ukompea na msimu uliopita.
Yaani hawapo sawa sawa kwenye eneo gani?
Kiuchezaji tu ni timu ambayo haipo sawa sawa.
Maanake unajua inawezekana ukawa una picha ya mechi dhidi ya Simba, lakini ukiondoa ile mechi ukaweka Yanga kama walivyo sasa hivi kwenye kundi labda ambalo let's say lina Esperance, lina yani timu zile competitive, maana yake kwa hatua walioko sasa hivi hawaonekani kama wako tayari kuvuka hiyo hatua, so probably labda by the time hatua hiyo ya makundi inapofika maybe timu yao itakuwa imeclick.
Sundowns giant inaweza improve. Na nakwambia hivi Sara, nimejaribu kuicompare Young Africans yenyewe kwa yenyewe. Unanielewa?
Ndio.
Walipotoka na walipo na wapi ambapo wanaelekea. Yes, wamefanya baadhi ya sajili nzuri kwenye kikosi chao. Lakini ukiangalia timu tu kiuchezaji, kuna changamoto nyingi kwenye uchezaji wao huwezi kuziona kwa sababu hawajapoteza mchezo. Kwenye michezo yao waliocheza kuanzia kwenye pre-season mpaka mchezo wao wa juzi waliocheza na Simba, hawajapoteza mchezo. Lakini kama una assess, unauangalia tu ule mchezo kwa jicho la kitaalamu, utagundua hii ni timu ambayo inahitaji marekebisho mengi sana. Moja ni timu ambayo inakosa balance.
Yani tactical balance wakiwa na mpira na wakiwa hawana mpira. Na napozungumzia wakiwa na mpira, unajua niliona Young Africans juzi ambayo mara nyingi kama wanaanza kutengeneza mashambulizi yao, mwalimu ametarget zaidi maeneo ya pembeni. Na ndio maana kwenye mechi ya juzi hakuanza kiungo mshambuliaji yoyote, kwa maana ya namba 10. Walianza ni viungo wa kati Mudathiri pamoja na Duke Abuya. Hawa ni kama namba 8, walikuwa wanacheza kama namba 8 wawili pale juu. Alichokuwa anahitaji mwalimu wa viungo wasaidie kutengeneza faida ya idadi maeneo ya pembeni, kwa sababu njia unayoamua kupita kutengeneza mashambulizi yako, hiyo njia lazima uitengenezee urahisi, kwamba uwe na faida ya watu kwenye hayo maeneo. Na ndio maana upande wa kushoto ulikuwa unamuona Boka, ulikuwa unamuona Pacome, lakini ulikuwa unamuona na Duke Abuya. Upande wa kulia ulikuwa unamuona Mwenda, Max pamoja na Mudathiri Yahya Abbas. Lakini ukiangalia hizi pande zote mbili, upande ambao ulitengeneza mashambulizi mengi sana hasa kwenye kipindi cha kwanza ni upande wa kulia ambao alikuwa anacheza Max pamoja na alikuwa ni Max Izra pamoja na Mudathiri Yahya. Kwa nini? Ni kwa sababu huu ni upande ambao una wachezaji wengi wenye profile tofauti. Lakini njoo upande wa kushoto ni upande ambao Young Africans ndio walishambuliwa sana kwenye kipindi cha kwanza. Nafasi nyingi ambazo Simba walishindwa kuzitumia kipindi cha kwanza zilizalishwa kutokea upande huu wa kushoto. Kwa unagundua katika hizi pande mbili zinakosa balance. Yaani upande mmoja unatengeneza nafasi zaidi, lakini upande mwingine unakosa balance kwenye wakati wa kuzuia zaidi. Kwa hiyo nafikiri mwalimu hilo hapo analifahamu, lakini pia nimewahi kuishuhudia Young Africans ambayo inaweza kukutawala zaidi nje ya kukufunga, ikatawala zaidi mchezo. Lakini unaangalia mechi ambazo hizi anacheza ni Young Africans ambayo inakosa udhibiti wa mchezo. Yaani kuna muda mfano kipindi cha pili tayari wana goli moja. Yes, mwalimu akamuingiza Barakonte aende kucheza na Azizi Andambwile kwenye eneo la kiungo. Wote ni viungo wa kabaji, kwamba tulinde mtaji wa goli moja. Lakini bado ni timu ambayo kama unapata tu timu, unapata timu nzuri ambayo ina mkakati mzuri wa kushambulia, basi kulikuwa kuna namna yote Young Africans walikuwa wanaruhusu goli.
Bwana Sara, tuko na Ahmed Ali kama tulivyosema, tutazungumza na wasemaji wa hizi timu alafu tutarudi kwa wachambuzi hapa. Ahmed, habari za asubuhi.
Mimi sio msemaji wa hizi timu, mimi ni meneja.
Msemaji, meneja wa habari kutoka Simba eh?
Ewa, ni vizuri kuweka rekodi sawa sawa.
Asante, tumeweka sawa. Asante sana bwana. Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Tumeamka salama hapa Gaborone baada ya kuwasili jana majira ya saa 3 usiku kwa saa za hapa, sawa na saa 4 kwa saa za nyumbani Tanzania. Na kwa sasa tunajiandaa kuondoka hapa Gaborone kuelekea Francistown, mji ambao tunakwenda kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Gaborone United. Ni mwendo wa lisali moja tu kwa ndege kutoka hapa Gaborone kwenda mpaka Francistown, na jioni ya leo tutaanza programu yetu ya mazoezi kuelekea katika mchezo wetu huu wa ligi ya mabingwa Afrika.
Na hali ya hewa kwa ujumla hapo Botswana na mapokezi pengine mpaka sasa kukoje?
Ya, hali ya hewa ni kabaridi fulani hivi ambako si ya kutisha sana. Tumefika jana usiku kulikuwa kuna kibaridi baridi, na leo asubuhi kuna baridi baridi. Sijajua bado mchana hali inakuwaje, lakini muda wa mechi ni saa 1 usiku kwa saa za huku Botswana, sawa na saa 2 usiku kwa saa za nyumbani Tanzania. Kunakuwa kuna kaubaridi fulani kambali hivi, lakini si hali ya hewa ya kutisha ya kusema kwamba vijana wetu wanaweza wasifanye vizuri kwa sababu ya changamoto ya hali ya hewa.
Na wachezaji wote bila shaka wako sawa sawa?
Ya wachezaji wote tuliosafiri nao wako vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna ambaye ana changamoto ya aina yoyote, na wote wako tayari kwenda kuitumikia Simba siku ya Jumamosi.
Na matokeo yaliyopita ya dabi hayajawaathiri chochote Ahmed kuelekea katika mechi ya Jumamosi?
Hajatuathiri zaidi, ametuongezea nguvu. Mtu mwenye roho ya kiushindani akipoteza kitu kimoja huwa anaongeza nguvu kutafuta kitu kingine. Kwa hiyo baada ya kupoteza mechi ya dabi imetuongezea nguvu ya kupambana kutafuta kitu kingine ambacho kiko mbele yetu. Lakini jambo la kutupa faraja zaidi ni kwamba pamoja na kwamba tumepoteza mchezo ule, lakini tumeona ubora mkubwa wa kikosi chetu, tumeona uimara wa timu Yetu hii inatupa matumaini kuelekea mechi yetu ya Jumamosi dhidi ya Gaborone United. Tunategemea kuiona Simba iliyokuwa bora sana na tunategemea kupata matokeo huku huku katika uwanja wa nyumbani katika uwanja wa ugenini kwa aina ya timu ambayo tumeiona siku ya juzi.
Na Ahmed, kwenye mashindano ya kimataifa Simba kwa miaka mitano mfululizo mmekuwa mkifanya vizuri zaidi. Msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho mkafika mpaka fainali. Pengine mnaanza kuchangisha karata zenu kimataifa. Moja ya malengo yenu makubwa ni yapi zaidi kwenye mashindano hayo, ukizingatia timu ni mpya na bado timu inatafuta kuunganika kwa pamoja?
Timu ya Simba sio mpya. Hata ukileta wachezaji wapya bado huwezi kuita timu mpya kwa sababu hii timu tayari ina miaka mingi na ina ufalme wake kwenye michuano ya kimataifa. Msimu uliopita tulicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu kwenye ligi ya mabingwa Afrika, malengo yetu ni kuvuka hatua ya robo fainali. Ukirudi nyuma miaka miwili mitatu nyuma, kikomo chetu kwenye ligi ya mabingwa Afrika imekuwa ni hatua ya robo fainali. Mwaka huu ni kuvuka kutoka hatua ya robo fainali kwenda hatua inayofuata, kwa maana kwamba tukifika nusu fainali kwetu ni mafanikio makubwa, tukicheza fainali ni mafanikio makubwa sana, tukichukua na ubingwa wenyewe ni mafanikio makubwa zaidi. Kwa target yetu namba moja, tuende tukavuke hatua ya robo fainali.
Na kumekuwepo pia na taarifa za coach baada ya kupoteza mechi dhidi ya Yanga kwamba kidogo sasa mambo si mazuri kwa upande wake na viongozi mnamwangalia kwa ukaribu zaidi. Ahmed, hebu tuambie hali ya coach kwenye benchi la ufundi na kwenye kikosi cha Simba.
Fadlu tunaye na tunatamba naye. Hiyo ni ajenda ambayo inaanzishwa na watesi wetu kwa ajili ya kutengeneza mvurugano ndani ya klabu yetu, lakini wanatambua uimara wa Simba Sports Club unaanzia kwenye technical bench letu. Ndio maana unaona chokochoko za kocha zimeanza kwa kasi ili kutaka kuondoa huo uimara, lakini wanajua ya kwamba benchi lote letu la ufundi la Simba lipo kama package, kwa maana ya kwamba kocha ana msaidizi wake namba moja, ana mtaalamu wake wa video analyst, ana mtaalamu wake wa fitness. Kwa hiyo wanajua ya kwamba wakitengeneza chokochoko hizo, akiondoka Fadlu maana yake linaondoka benchi zima la ufundi na Simba Sports Club tunabaki hatuna kocha hata mmoja zaidi ya Matola pekee pamoja na meneja. Kwa hiyo wanajua kabisa wakifanikiwa hilo, Simba tutakuwa kwenye hali mbaya kweli kweli, mpaka tuje tutafute kocha, tupate kocha ambaye amekamilika na technical staff yake yote, tayari Simba tutakuwa tumeshapoteana kwenye mashindano mbalimbali. Ndio maana unaona nguvu kubwa ya ku pressurize kwamba kocha aondoke, kocha aondoke, ili Simba ipitie kwenye huo mfarakano. Lakini mimi niwaambie wana Simba, tuna imani na 100% na mwalimu Fadlu Davids. Ameitengeneza Simba kuwa imara kweli kweli, na kama case study ni mechi ya juzi ya dabi, bado amecheza vizuri kweli kweli. Kazi ya mwalimu ni kuwafundisha wachezaji kutengeneza nafasi, na hiyo kazi imefanyika kwenye ile mechi. Tumetengeneza nafasi zaidi ya tatu katika mechi moja, lakini zote hazikutumika. Kwa hiyo hapo huwezi kung'amua ama huwezi kumpa makosa mwalimu. Yote kwa yote, kwa ufupi tu ni kwamba sisi bado tuna imani kubwa na mwalimu Fadlu na tutaendelea kuwa naye mpaka Simba itakapotimiza mahitaji yake.
Na bila shaka mnaridhishwa na maendeleo.
Bila shaka
Neno lolote la mwisho kwenda kwa wanasimba ambao wanasubiri mechi ya kwanza siku ya Jumamosi na wanakusikiliza asubuhi hii?
tuzidishe dua kwa wanasimba na tusahau kabisa yaliyotokea siku ya Jumanne. Nguvu yetu kubwa tuielekeze kwenye ligi ya mabingwa Afrika, tuielekeze kwenye mpira wa haki, tuielekeze huku ambako heshima ya kweli inapatikana.
Ahmed, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana afisa habari wa klabu ya Simba, mkuu wa idara ya habari Sara, umemsikia uzuri kabisa Ahmed, eh?
Nimemsikia vizuri kabisa.
Yes, na nadhani hilo swala la Fadlu tutakapokuja kujadili eneo lile la makocha tutaangazia, lakini uzuri watu wamemsikia Akizungumzia. Tulikuwa tunaendelea na wachambuzi hapa kuhusiana na suala la Yanga ambapo tunamtafuta pia Ali tutakapompata na Masanza vile vile kama ulivyosema mwanzo, tutakuwa tunawakatisha wachambuzi hapa na tunakwenda kwao. Magunga alizungumza vizuri zaidi. Magunga, tunaomba sasa tumalizie pale, uweke nukta kwenye kile ulichokuwa unakizungumza, na ulikuwa unaelezea zaidi upande wa Yanga kama bado hawajakamilika, haiko sawa sawa.
Haipo sawa sawa.
Tumalizie hapo ili tuende kwa watu wengine pia.
Yeah, na hata bila ya mpira Young Africans wana shida kubwa ambayo wanatakiwa kuitatua kwa uharaka sana.
Ndio.
Unajua unapoelekea kwenye hii michuano Sara ya Champions League, unakutana na timu zenye uzito aina tofauti tofauti na utakutana na wachezaji ambao wanaweza kuadhibu endapo unafanya makosa kwenye game yako. Young Africans bila ya mpira wana changamoto kwa sababu ukiangalia namna ambavyo wanatengeneza muundo wao wakati wanaweka pressure kuanzia juu wakiwa katikati ya kiwanja na hata wakiwa kwenye eneo lao, unagundua muundo unaonekana, lakini utekelezaji wa majukumu ndani ya muundo ndo changamoto. Wanaacha space kubwa sana kwenye eneo la kiungo, na unapotengeneza nafasi iliyokuwa wazi kwenye eneo la midfield, maanake ni eneo muhimu zaidi ndani ya mchezo. Watu wanaweza ka drop kwenye ile eneo kupokea mipira na kukuadhibu, lakini wakati mwingine kuna muda wanafanyia transition, unakuta wanakutana na 3 against 3, yani watatu dhidi ya watatu, au walinzi wanne Young Africans dhidi ya wachezaji wanne wa timu pinzani. Hii inamaanisha kwamba wachezaji wengi wa Young Africans wakati wanakuwa na mpira wanasahau kutengeneza ule muundo ambao utawabaka baada ya kupoteza mpira, na hata kama wakitengeneza huo muundo wanachukua muda mwingi zaidi ku recycle possession, kurejesha umiliki wa mpira. Kwa hiyo nafikiri haya maeneo ni maeneo ambayo wanatakiwa kuwa nayo makini sana. Na eneo la mwisho ambalo ni tatizo nimeanza kuliona kuanzia kwenye mechi za pre-season mpaka kwenye mchezo wa juzi, hawana utulivu. Hawana utulivu kwenye eneo la umaliziaji, wanakosa utulivu.
Kwenye nini?
Mfano kwenye mchezo wa juzi, huu mchezo wa ngao ya jamii, unajua Juma, kipindi cha pili wakati Simba wanatengeneza mazingira kusawazisha lile goli, kuna utulivu wa kiakili ulikosekana kwa wachezaji. Wakawa na komiti idadi ya wachezaji wengi kwenye eneo la Young Africans na kuwa na idadi ndogo ya wachezaji kwenye eneo lao. Kama unakumbuka kwenye ule mchezo kuwa walipata nafasi kama sikosei 2 au 3 kwenye ule mchezo wa dabi mwishoni kabisa.
Ndio.
Maana Young Africans walikuwa wakipata mpira wana counter, wanajibu shambulizi kwa uharaka zaidi. Na Ecua alikuwa anajikuta yupo kwenye space kubwa kiasi kwamba yeye alikuwa anahitaji tu kuwa mfanisi zaidi. Na kama angekuwa mtulivu, maana kipindi cha pili maybe magoli yangeongezeka zaidi kwa upande wao, lakini haikuwa hivyo. Hata mshambuliaji wa wakati Prince Dube, yes, unahusika kwenye mchezo, una link up, unaipa timu mtiririko mzuri, lakini kumbuka majukumu yako mama, unatakiwa kufunga. Anapata nafasi anashindwa kuzitumia. Kwa ni maeneo ambayo wanatakiwa kufanyia marekebisho kabla hawajaelekea kwenye michuano rasmi hiyo ya Champions League.
Okay, kamanda, nilivyomsikiliza Magunga ni kama bado timu zetu maandalizi hayajawa full kwa maana ya namna ambavyo vikosi vyao vilivyo, na ukiangalia kwa namna hiyo klabu zetu zinaweza zikakutana na surprise kwenye hatua hii ya mwanzo, kama ambavyo huko mwanzoni walikuwa wakianza hivi watu wanapita tu, lakini ni kama timu hazijaunganika. Yanga umesikia Magunga anasema bado bado, na wanakwenda kucheza mechi ya kimataifa, wanaweza kukutana na surprise kwenye hatua hii ya mapema kabisa.
Yeah, kwa sababu ni football, anything can happen. Hiyo ndio formula ambayo tunaishi nayo kwa kutazama mpira wa miguu kwa miaka yote.
Ndio.
Unaweza ukawa na timu nzuri usipate matokeo, and the vice versa is also true kwamba unaweza ukawa una timu nzuri na unaweza usipate matokeo kwa sababu hiyo, na unaweza pia ukawa wakati mwingine una timu nzuri usipate matokeo, wakati mwingine una timu mbaya ukapata matokeo. Ambacho nakiona ni kitu kimoja. Unajua, kila timu ina challenges ambazo hazifanani. Ukiangalia kwa upande wa Yanga kwa mfano, kuna kundi la wachezaji wapya ambao inaonekana bado hawajaingia vizuri kwenye system ambayo mwalimu anajaribu kuitengeneza, kwa sababu ukiwaangalia individually mtu kama Celestin Ecua is a fantastic player. Ukiangalia goli kwa mfano alilofunga Ghana ni goli zuri, even though ilikuwa na element ya bahati ndani yake, kwa maana kwamba hakuwa amekabwa na wakati anakwenda kushoot alikuwa na shoot off target, alafu mpira ukamdeflect mtu, lakini you have to applaud individual quality ya yeye kuamini kwamba kunaweza kukawa na scenario ya yeye kuwapita defenders karibu watano ambao walikuwa wanakaba passively.
Yani kuchukua ile riski.
Yes, hicho lazima ukiupload. Kwa hiyo kama akifanya kitu kama hicho, unategemea kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kukupa matokeo, lakini sasa unajiuliza ni Is that sustainable? Hilo ni jambo ambalo linaweza likatokea mara kwa mara, ama anaweza akaingia katika system ambayo inaweza ikamruhusu kufanya vizuri, kwa sababu what I'm also seeing with Yanga ni kwamba wana wachezaji wengi wenye quality ambao inawezekana wakampa kocha changamoto ya nini cha kufanya. Kwa hiyo nategemea kwamba atapanga wachezaji ambao ni tried and tested kama tulivyoona tu kwenye mechi ya Simba, kwa sababu kwenye game ya kwanza unajaribu kuchukua risk, lakini unachukua risks ambazo ziko unajaribu kuziminimize, kwa sababu ukijaribu kitu kipya sana unaweza ukakutana na wenzio ambao wako tayari na ukayakosa matokeo. Changamoto ambayo iko Simba ni kwamba walicheza vizuri dhidi ya Yanga kwenye kipindi cha kwanza, na hiyo hali walishindwa kuireplicate katika nyakati za kutosha kipindi cha pili, kwa sababu tuliona wana react baada ya kufungwa. Zile dakika 10 za mwanzo za kipindi cha pili ni kama timu ilikuwa haija click bado, lakini naam?
Walikuwa usingizini sana. Walikuwa usingizini.
Yes, baada ya kufungwa ndio pale wanashtuka. Wakati kwa mfano kama mimi ndo ningekuwa kocha, baada ya zile nafasi walizokosa, mimi kipindi cha pili ningewanyanyua wachezaji kama watatu hivi pale pale tu, wala nisingesubiri dakika 10. Kwa hiyo you get the sense kwamba changamoto ya nafasi kutotumika maybe inaweza ikatatuliwa na uwepo wa Jonathan Sowah ambaye this time around nadhani ataweza kucheza kwa sababu he was suspended kwa ajili ya mchezo.
Hata mwalimu pia alicheza vizuri sana baada ya kupata nafasi.
Yeah, yes, mwalimu alicheza vizuri, maybe he deserves kuanza game ya ugenini, especially kwa bahati kwa mfano aliyokuwa nayo kwenye game ya timu ya taifa, anaingia tu na anafunga. Although bado mimi nahitaji sana kumuona Fadlu akijaribu kufanya vitu tofauti tofauti, kwa sababu ana wachezaji wazuri ambao with different plans wanaweza wakafanikiwa. Kwa mfano Fadlu timu yake inapenda slow build up ambayo inahusisha wakati mwingine inahusisha wachezaji ambao sio wengi kwenye eneo la kushambulia, kwa sababu anakwenda huku ameweka risk kwamba bwana, hapa ikitokea tumekuwa countered, timu lazima iwe katika shape ya kumzuia mpinzani.
Short passes.
Lakini kama uliangalia game ya Yanga, Simba ina wachezaji physical ambao wana uwezo wa kuconsume mipira mirefu kutoka kwa kipa. Kwa mfano, moja ya nafasi kubwa walizozitengeneza ni nafasi iliyotokana na mpira mrefu uliotoka kwa goalkeeper. Kibu akawin ile physical battle, wakacheza 1-2 na nani yeye na Mukwala, Kibu akakosa ile nafasi. Lakini pia ukimwangalia Steve Desse Mukwala ni mshambuliaji mzuri ambaye slowly kuna changamoto inaanza kujitokeza Simba kwamba they don't play him to his strengths. Mukwala ni mzuri hewani, lakini hatuoni Simba kwa mfano wakipiga crosses za kutosha ambazo zinaweza kumfanya yeye akawin headers na kufunga kwa ile mipira ya juu. Of course
Mfano kamanda, kwenye mchezo wa dabi kipindi cha pili zilipigwa cross nyingi sana wakati yeye hayupo.
yes.
Na hata wakati yupo cross nyingi ambazo zilikuwa zinapigwa zilikuwa zinakosa ubora ndani yake.
Exactly. Ukiangalia kwa mfano kuna mechi ambayo alifunga goli, mechi ya Gor Mahia. Chance kama ile, when was the last time umeona Mukwala ametengenezewa nafasi kama ile? Kwa hiyo ndio hicho ninachokisema kwamba naona kama timu wakati mwingine inatengeneza nafasi ambazo haziendani na strengths zake. Kwa hiyo of course timu zetu as things stand haziko vizuri 100%, lakini tunategemea kwamba wata overcome hizi challenges za kucheza na hawa Wiliete FC na Gaborone United kwa sababu ya experience na ukubwa wao kwenye michuano ya kimataifa, in the sense kwamba our teams zinachukulia michuano ya kimataifa seriously kuliko hawa wapinzani wetu. Lakini Yanga wanapaswa kuwa makini zaidi kwa sababu hawa jamaa wa Angola wanaocheza nao, unajua ligi ya Angola ni tofauti na ligi zingine Afrika kwamba hakuna timu moja ambayo ina dominate sana.
Yeah.
Ni timu zote karibu zote zina level nzuri ya ushindani.
Mfano hapa katikati ilikuwa Bravos,
Yes, umeona hao ile tunao wameibuka kwenye timu yao, wana wachezaji saba wa kimataifa, five of them being Brazilians. Wawili ni wa South Africa na mmoja ni Mkongo, wachezaji nane, wawili kutoka South Africa ambao mmoja ni Skudu na mmoja kutoka Congo Brazzaville. Na wana mshambuliaji wa national team ya Angola Caporal ambaye kwenye CHAN hapa aliwafunga Zambia magoli mawili. The sort of a striker ambaye anaweza kuwabully nani ya Baka pamoja Na
Yeah, sure. Walinzi.
Job.
Dickson Job. Kwa hiyo I hope eneo la analysis kwa upande wa Yanga watakuwa wamefanya homework yao ya kujua jinsi ya kudeal na hawa watu, kwa sababu with Angolan teams always wana wachezaji ambao ni very skillful, kwa sababu ya ligi yao ina uwiano mzuri wa uwezo wa kifedha, mpaka kwenye timu ndogo zile zina uwezo wa kuleta foreigners kutoka Brazil, kutoka Ureno, kutoka all over.
Wapo technical sana.
Na mara nyingi unajua Kongo, kwa sababu kuna mpaka kati ya Kongo na Angola, huwa kuna wachezaji wengi tu wa Kongo ambao wako Angola waliopewa uraia. Kwa mfano mtu kama Dibra Fernandez yule Mavambo is a Congolese, lakini ni mtu ambaye ana uraia wa Angola. Kwa hiyo when it comes to kuwa na key players ambao wanaweza kuwa game changers, hawa jamaa wanaocheza na Yanga they could be posing a different kind of threat. Kwa hiyo Yanga wasiwachukulie poa. And the same applies pia kwa Simba wanavyoenda kucheza na Gaborone United,
Simba.
Sasa na kwa namna ambavyo nimemsikia Jeff pamoja na Magunga Evansi, ni kama Young Africans ndo ambao wana kazi kidogo ya kufanya ukilinganisha na Simba. Kwa upande wa Simba pengine ni Fadlu tu.
kwa sababu ya aina ya opponents ambayo wanakutana nayo.
Yes. Kwa upande wa Simba pengine Fadlu tu anatakiwa afahamu nani amtumie kwenye mechi gani, nani amwanzishe kwenye kikosi chake cha kwanza, lakini aina gani ya mabadiliko ambayo anapaswa kuyafanya.
Mimi kikubwa naamini ni Fadlu anajua ni nini anataka kwenye timu yake na wachezaji tayari yuko nao. Kazi kubwa ni yeye kuamua, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi ya Simba naamini kuna vitu vingi atakuwa amejifunza kwenye kupitia tu ile mechi. Ukiangalia namna ambavyo first half wameanza wakiwa hawana mligo upande wa kushoto, alafu angalia kipindi cha pili wakati wana mligo upande wa kushoto, ni nini kilikuwa kinatokea? Naamini ni eneo ambalo yani quality ya mligo kwenye eneo la upande wa kushoto ilikuwa ni bora tofauti na kipindi cha kwanza, kwa sababu naamini akiopti kwenda na mligo upande wa kushoto kuna vitu vingi anavipata.
Nini kilikuwa kinatokea? Yeah. Na naweza kuongezea kwamba pia the vice versa is true kwa Kamara akisogea katikati kuliko akiwa left back. Mimi naona akiwa left back kama is wasted.
Yes, akiwa left back.
Na kuna sababu kamanda. Yaani sababu kubwa ya Kamara kwenye hicho unachokisema na support, kwa sababu kiukweli ukimtumia Alassane Kante na Kagoma kuna ile fluid tunaikosa kwenye timu.
Yeah.
Yaani kuna ule unyumbulifu fulani kwenye timu unakosekana kwa sababu hao ni wachezaji wawili ambao profile zao ni kama zinaendana sana. Lakini kitu kingine wanapata ugumu sana kucheza wakiwa wamelipa
Mgongo eh?
mgongo wapinzani. Yaani kucheza kwenye pressure kubwa, touch ya Kagoma sio nzuri hasa kwenye pressure kubwa.
Wapinzani.
Na ndio maana kwenye ule mchezo wa juzi Alassane Kante ndio alikuwa na drop chini zaidi kupokea mpira kuliko Kagoma.
Kagoma.
Lakini alikuwa anazipoteza pia hizo pasi eh?
Sasa of course ni kwa sababu pia sio jambo rahisi kupasia kwenye pressure kubwa, lakini angalia Nabi Kamara alivyokuja kupata nafasi kwenye ile eneo. Yupo comfortable, ana uwezo wa kuulinda mpira.
Sawa Magunga.
Yeah.
Tuendelee
Alikuwa anamaliza
Evans alikuwa
yes.
bado yule
anazungumza.
Yeah, kwa hiyo na ukitazama kwenye eneo hilo unaona kwanza kuna changamoto ilikuwa upande wa kushoto, na ukitazama namna ambavyo Nabi alikuja kucheza shimoni ukaona mabadiliko ya timu.
jamaa.
Eneo lingine ambalo naamini anaweza akawa amepata picha na amepata jibu rahisi ni eneo la ushambuliaji. Alikuwa anacheza Selemani Mwalimu. Yaani ameingia, unaona huo utofauti ni kwa sababu amekuwa na hiyo energy, ana uwezo wa kuthubutu kufanya vitu vingi kiwanjani. Kwa mimi naamini Fadlu hana mtihani mkubwa kwa sababu baadhi ya vitu vya msingi vimeonekana kwenye ile mechi. Ukitazama namna ambavyo kwenye backline alianza, sidhani kama anaweza akafikiria tena kuanza na Hamza. Sidhani. Yaani naona maisha ya Hamza.
Si Hamza nadhani hajasafiri.
Yes, yani hata akiwa fit, hata akiwa fit.
Maana sija kwenye list ile.
Ile injury haikuwa nzuri kwa watu wa karibu wanavyosema. Yaani ile jeraha alilopata Hamza ni aliumia vibaya sana.
Yeah, aliangukia vibaya juzi.
Yes, yani mimi nasema hata akiwa fit bado naona anaweza akawa na mashaka makubwa kwa sababu ya performance ya mtu kama Chamou Karaboue pamoja na Rushine. Wameperform kwenye kiwango kikubwa sana. Unajua watu wengi walikuwa na hayo mashaka ya Chamou, kuna baadhi ya mechi hawezi kukupa performance. Ila kila siku akiwa uwanjani anakuonyesha huo utofauti.
Au mashaka hajawahi kuwa ya ukweli.
Ndio nasema kuna watu walikuwa na hayo mashaka.
Kwenye mechi ya juzi Hamza kuperform vizuri.
Ana perform vizuri, ila wasiwasi wangu ni kuto kumaliza mchezo. Yaani hili ni tatizo. Unajua eneo la center back.
And I don't think kama alicheza muda wa kutosha for any of us kusema kwamba he had a good game.
Yes, yani
Kama at least angecheza hata dakika 30 au kipindi kizima tungekuwa na hiyo picha, lakini kwa sababu alihusika na matukio mawili tu. Tukio la no, sinaona namwambiaje Magunga hakucheza muda wa kutosha kwa sisi kusema kwamba alikuwa na mchezo mzuri au mchezo mbaya.
Kwa hiyo kutokumaliza, amalize. Au
Hakufanya makosa Na alihusika kwenye mechi kwa muda aliyokuwepo uwanjani kwenye matukio mawili. Alihusika kwenye incident ya kutengeneza nafasi kwenye free kick ile na ule mpira ambao alikuwa anawania na Mudathir akaangukia goti sijui enka vibaya.
Akau.
Kwa hiyo unasikia hayo kwenye mazingira kama hayo hakuna eneo hatari zaidi kuwa unafanya rotation kama eneo la center back.
Yeah.
Yaani kukiwa kuna huo mbadiliko wa kila siku ni changamoto, kwa sababu tunahitaji kutengeneza partnership ambayo tukienda uwanjani tunajua ni nini kinaenda kufanyika. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Fadlu maeneo ambayo alikuwa na hiyo changamoto ni upande wa kulia na eneo la ushambuliaji. Naamini ameona kwenye mechi ya Simba, ameona kwenye mechi ambazo amecheza kwenye siku ya Simba Day. Naamini akifanyia kazi kwenye hayo maeneo mawili, naamini Simba itakuwa kwenye mazingira rafiki zaidi na kuwa na balance nzuri kwenye timu yake.
Sawa sawa. Tutazame Azam na Singida pia.
No, kabla ya kwenda tumalize na Ashrafu hapa, alikuwa hajasikika, alafu twende kwa Masanza na Zaka.
Sawa sawa. Kwa upande wako Ashraf, wewe unazionaje hizi timu mbili kuelekea kwenye hiyo michezo yao ya kimataifa? Umemsikia Ivansi, umemsikia Jeff leo, umemsikia pia na Magunga.
Yeah, kwanza mimi nataka kuamini kwamba timu zote mbili ambazo zinatuwakilisha kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika wote wanaingia kama favorite dhidi ya hizo timu ambazo wanaenda kucheza nazo. Ukianza kwa Yanga, Yanga unaweza akawa hako timamu zaidi ukilinganisha na Yanga msimu uliopita. Lakini sio kwamba Yanga ni dhaifu kwa hiyo timu ambayo anaenda kucheza nayo. Kwanza ni timu ambayo haina experience kwenye michuano ya klabu bingwa, ndio kwanza ina miaka 8 tangia imeanzishwa, lakini hata kwenye ushiriki wao hawajawahi kufika hata kwenye hatua ya makundi. Lakini ukiangalia namna ambavyo Yanga sasa hivi karibuni wamekuwa wakicheza, wana huo ubora mkubwa wa kuweza kwenda na kuleta competition ya maana. Kwa hiyo nataka kuamini kwamba Yanga bado ni bora dhidi ya hiyo timu kutoka Angola, na nikiangalia namna ambavyo wanacheza Yanga, unajua lazima tukubali Yanga wakati wengine watu walikuwa wanajaribu kuijadili kutokana na performance ya msimu uliopita, kipindi ambacho kocha mwingine alikuwepo. Lakini kitu cha kwanza nilitaka kujua Yanga wana mpango wa kuendelea kucheza vile ambavyo walikuwa wanacheza nyuma au kuna mabadiliko mapya baada ya kocha mpya kufika? Kitu ambacho nimekuja kurealize na hata Alikamwe siku alikuja kuzungumza hapa ni kwamba kuna mabadiliko makubwa ya kiuchezaji kwa Yanga. Inawezekana wasio wanamiliki mpira kama ambavyo ilikuwa imezoeleka, lakini wakawa wanacheza mpira wa speed zaidi ambao watakuwa wanatumia mawinga kwenda kupiga tunasema counter attack zile, wanashambulia zaidi kwa speed. Yani sio timu ambayo inamiliki mpira sana kwamba tunapiga pasi 3 4 5 tushafika golini na tunakuadhibu. Nimeanza kuona hivyo vitu ingawa bado haijatimia kwa 100%, lakini nimeanza kuona kwenye baadhi ya michezo ambayo kwenye michezo miwili ambayo wamecheza, unaona sio ile Yanga ambayo inamiliki mpira sana, na ndio maana watu wengi wanajaribu kuiona kama Yanga haiko sawa to that extent kwamba mbona kuna tofauti ya kiuchezaji. Kwa hiyo watu pia watarajie kuliona hilo kwamba Yanga hii ni tofauti na ile kiuchezaji kutokana.
Lakini ile ilikuwa ni ya kampa kampa tena, watu wanaingia twende kwao, na unafungwa kirahisi sana.
Yes. Sasa hii definitely sasa sema kocha tofauti Juma, unaelewa? Huyu kocha kwa mimi nilivyoambiwa na namna ambavyo nimefanya tafiti na kutaka kujua, kwanza nitaka kujua akiwa mazoezini huwa anataka nini huyu kocha kwa wachezaji. Unajua si tuko nje huku, wachezaji ndio wanakaa na makocha muda wote wanaishi kule, ndio wanatambua kwamba kocha anataka nini uwanjani.
Yeah.
Sisi tunakaa huku tunahoji kutokana na kile ambacho wao walikuwa wanakifanya uwanjani. Next time wakienda kutuonyesha kitu kipi ambacho tujazoea kukiona, tunakuja kujadili mabadiliko. Lakini kabla ya kujadili na kuona kwamba Yanga imebadilika, lazima tujue kocha mpya huyu aliyopo anataka nini kwa wachezaji wake. Kwa hiyo kwenye huu mpango kazi wake ambao kocha ameanza nao hajafanikiwa kwa 100%. Sawa, kwamba ule mpira ambao anaotaka timu yake icheze bado hajafanikiwa kwa 100%, ingawa amepata matokeo hayo ambayo amekuwa ameyapata kwenye mechi zote mbili. Kwa hiyo nataka kuamini bado Yanga ukiacha kuwa wamejipata. Mfano, nitakutolea mfano mdogo. Kuna wachezaji ambao walikuwepo chani, si ndio?
Yes.
Wamechelewa kujiunga na timu. Wale wachezaji walivyopangwa kucheza kwenye zile mechi, wamechezea uzoefu tu. Sijui unaelewa? Yaani si bado hajakaa muda wa kutosha na kocha kujua anataka nini. Pre-season hawakuwepo. Hivi karibuni bado walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa. Wamefika kambini karibia siku 3 2 4 ndio wakaenda kucheza kwenye ile mechi Simba Day pamoja na ngao ya jamii na ile siku ya wananchi. Kwa hiyo unajua wachezaji kwa mfano kama kina Jobu, wakina Mudathir wamecheza kwa sababu wanajua zile basic za mpira na wamekuwa hapo kwa muda mrefu. Kwa hiyo nataka kuamini kupitia huo uzoefu ambao wako nao wanaweza kwenda kupata matokeo zaidi ya hiyo timu ambao wanaweza kucheza nayo.
Ndio.
Mimi sitaki kuamini kwamba Yanga anaweza kuingia na hofu kubwa, ingawa tahadhari kwenye mpira ipo, but naamini bado Yanga anaingia kama giant kwenye hiyo mechi.
Cheza.
Lakini pia hata kwa upande wa Simba,
Kabla hujaenda kwa Simba, unadhani ni kitu sahihi Coach anakifanya kubadilisha system nzima ya uchezaji wa Young Africans na namna ambavyo walikuwa wamejipata kwenye msimu uliopita.
Ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Unajua makocha wako tofauti. Kocha mpya anaweza kaja akademand namna ambavyo yeye anataka timu yake icheze na anaamini kwamba matokeo yanapatikana. Kinachofuata, ulimsikia Jobu kwenye ile mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mechi ya Ngao ya Jamii. Alizungumza kwamba sisi ni wachezaji wakubwa. Unanielewa? Kwa hiyo kuadapt mbinu za mwalimu mpya haiwezi kuwa kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo tunaelewa tu mwalimu anataka nini and then tunajaribu kucope na kile ambacho mwalimu anakitaka. Kwa hiyo issue ya mwalimu kufanikiwa au kuto kufanikiwa itategemea na utayari wa wachezaji kwenye kile ambacho yeye anakitoa kwenye uwanja wa mazoezi and then wanaenda kuimplement vipi kwenye mechi zao.
Kabisa. Hivi nani Black Stars wao watacheza Rwanda eh?
Na Rayon Sports.
Na Rayo eh?
Yeah.
Kipimo kiko sawa sawa eh?
Yeah, kipimo sahihi kwao.
Okay, sawa. Basi tutaungana hapa na Hussein Masanza muda si mrefu kutoka hivi sasa. Lakini pia tutaungana na Zaka. Azam wao wanaanzia
Ugenini. Wameondoka siku 3 zimepita kama sikosei.
wamekwenda wapi?
Siku 4 3 wako Sudan.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.